Zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, blessed your day.
Naam, karibu kwa mara nyingine tena mpenzi mtazamaji wa Star TV kwenye kipindi chako cha Amka Tumsifu Mungu. Na sasa hivi tunaenda sehemu nyingine ya mada ambapo mada yetu leo inasema nini maana ya ubatizo. Nitakuwa na mgeni hapa, mimi nitachukua tu mada, yeye atafafanua zaidi. Karibu sana, nikukaribishe uwe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu sana mchungaji.
Asante sana. Asante sana.
Unaweza kujitambulisha ili mtazamaji akufahamu.
Amina. Ndio, kwa majina yangu ninaitwa Bishop Veronica Henry Masai. Ninatokea Mwanza, Ilemela, mahali panaitwa Buswelu. Tuko pale tunamtumikia Mungu katika kweli yote. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ndio.
Kabla hatujaanza kipindi chetu, piga ombi alafu tuendelee.
Amina. Tuombe. Baba yetu mwema, Mungu uliye juu sana, mfalme wa haki, Bwana wa majeshi, hakika wewe ni kila kitu kwetu, nasi tunakuinua. Uinuliwe mfalme wa haki, kwa sababu umetutendea mema na hata sasa tumeuona wema wako asubuhi ya leo. Jina lako Mungu linasifika na jina lako Mungu limetukuka juu ya majina yote. Asante tena kwa ajili ya kipindi ambacho Mungu tuko nacho mahali hapa. Tunakualika e mfalme mwema, ukae kila kitu mahali hapa. Tamalaki e Bwana na uzuri wako mfalme. Tamalaki e Bwana na uaminifu wako wote, ili Mungu tunapozungumza mahali hapa ukazungumze wewe na ukae kila kitu kuhakikisha kwamba kila tunachojifunza kinafanyika baraka kwa watu wako wote. Asante na tunakualika Bwana uende pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, e Bwana tunaomba. Amen.
Amina.
Amina.
Karibu kwa mara nyingine.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana, utupitishe kwenye mada yetu ya leo hii.
Ndio.
Nini maana ya ubatizo? Mtu anaposema kubatizwa tunamaanisha nini?
Ndio. Ubatizo ni neno, lakini pia lina utekelezaji ndani yake na lina majibu mengi tofauti tofauti. Lakini kwa kifupi kibibilia tunaweza kusema ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa kibibilia ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili, lakini pia ubatizo ni tendo ambalo linamtambulisha mtu katika maeneo yote mawili, ya kimwili na ya kiroho, kwa wale tuliokombolewa au tuliokoka. Na ubatizo ni jambo ambalo ni muhimu sana kwa watu wote, hasa Wakristo. Lina umuhimu mkubwa, lakini pia ndani yake lina ulazima kwa sababu zile zinazoleta matokeo, kwamba unataka matokeo ya aina fulani kwa tumaini la Kikristo, kwa Ukristo ulionao, inabidi tu lazimike kubatizwa, sio hiari. Unaona? Na kama ubatizo mtu ataufanya kuwa ni jambo la hiari, maana yake kuna vitu anapoteza kwenye habari ya matokeo. Kwa hiyo tunaposema ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili, maana yake linaunganisha kwenye ile imani ambayo mtu yuko nayo, imani ya Kikristo, kwamba imani ya Kikristo pia inaungana na tendo la ubatizo ambalo linafanyika kwa jinsi ya mwili, kwamba mtu anabatizwa kwa jinsi ya mwili kabisa, kwamba anazamishwa, kwa tafsiri nyingine kwamba unazamishwa kwenye maji, alafu ukitoka ile namna ya kimwili inakuwa imetengeneza namna ya kiroho wakati huo huo mmoja kwenye ubatizo. Kwa hiyo ubatizo unatengeneza au unaruhusu imani kukamilika ya mtu anayeamini ya kwamba yeye ni wa Kristo. Na kwa imani hiyo inatupa kuangalia maandiko kwa yeye ambaye tumemwamini, yani Yesu Kristo, kwenye kitabu hiki cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 17. Mathayo hii sura ya 3 mstari wa 13 mpaka ule wa 17. Naomba nisome hayo maandiko.
Sawa.
Biblia inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Ndio maana nikasema lina ulazima, kwa sababu kama Yesu anasema kuna mahali alikuwa Galilaya, akatoka Galilaya akaja Yordani kwa Yohana, Ili abatizwe. Kwa hiyo kama Yesu anabatizwa, yeye kumbuka ni kielelezo, ni mzaliwa wetu wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo kama Yesu anatoka kule alikokuwa kwa ajili ya kubatizwa, maanake anakuonyesha kile kielelezo kwamba ni lazima ubatizwe unayeniamini mimi ambaye ni Yesu. Kwa maandiko haya anasema mstari wa 14, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akakubali. Sasa anaposema kwamba kubali hivi leo ndivyo itupasavyo, kwa hiyo kila mtu inampasa kubatizwa au kila mtu inampasa apate ubatizo. Na ubatizo Yesu anaofanya mahali hapa naweza nikautambulisha kwamba ni ubatizo sahihi. Ni ubatizo sahihi. Kwa utangulizi hapo, alafu utakuja unielewe baadaye. Mstari wa 16 akasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Nimesema ni kielelezo kwa maana ya kile kinachokuja kutokea baada ya mtu kuwa amefanya ubatizo au amepata ule ubatizo. Sasa Yesu anaposema ya kwamba imetupasa, manake imetulazimu kufanya hili jambo, ni lazima.
Kwamba ni lazima.
Yaani ubatizo ni lazima. Na unakuwa lazima kwa sababu gani? Unakuwa lazima kwa sababu ya yale matokeo yanayotokana na ule ubatizo ambao mtu anakuwa ameupata. Kwa hiyo Yesu anaposema ya kwamba imetupasa kubali hivi leo kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki. Kwa hiyo kuna haki za mtu wa Mungu ndani ya ubatizo ambazo asipobatizwa hawezi kuzipata. Akibatizwa atazipata. Sawa? Na ndio maana Yohana alijaribu kutaka kumzuia. Na Yesu naye akakataa kutaka kuzuiliwa kwa sababu alikuwa anajua kuna haki anaenda kuzipata. Unaelewa? Kwa hiyo mtu anapobatizwa maana yake kwamba kule mbele kuna kuja kutengeneza ule uhalali au ule utambulisho. Sasa ndio unaanza kumtengenezea matokeo kwamba kabla Yesu hapa hajabatizwa huoni hii sauti ikitokea wakati mwingine huku. Pamoja na kwamba Yesu ametabiliwa, amezungumziwa kwamba atakuja na ni mfalme, lakini alipobatizwa tu ndipo unasikia sauti inasema hivi, anasema na sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu. Huyu ni mwanangu. Kwa hiyo kuna utambulisho. Sasa ule utambulisho unaashiria baada ya kuwa kuna tukio limefanyika, alafu kuna Roho Mtakatifu amekuja juu yake. Kwa hiyo hivi vyote vinaenda kwa mpangilio wa kuitafuta ile haki ya mtu akiwa ndani ya Kristo au akiwa ndani ya imani. Kwa hiyo kama mtu atajikuta labda pengine anapoteza nafasi ya ubatizo, kuna haki atakazozipoteza kwenye Ukristo alionao.
Madhara yake ni yapi?
Madhara yake, dhara la kwanza yako mengi, lakini dhara la kwanza ni kupoteza ufalme wa Mungu. Unaweza usiupate ufalme wa Mungu kabisa usipobatizwa. Na ubatizo ambao unaosema mimi ni ubatizo ambao unahusiana na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata Yesu alipobatizwa, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija juu ya mtu, maanake mtu anapata uhalali au anapata kibali kuhakikisha kwamba sasa anaweza kuwa mwana wa ufalme kamili. Hiyo ni haki ya mtu aliyeokoka au ya mtu anayesali kwa imani ya Kikristo. Kwa hiyo ile kwamba amepata Roho Mtakatifu na ule utambulisho unaashiria kwamba kuna hatari ya kupoteza ufalme wa Mungu.
Sawa.
Ndio maana nasema hivi, omba ufalme wa Mungu uje, lakini hauwezi kuja wakati ambapo hujaingia kwenye tukio au kielelezo cha ubatizo. Na ndio maana Yesu anatoka alipo anakuja kwa Yohana ili abatizwe. Kwa hiyo watu wanatakiwa watoke walipo waende mahali ambapo watawapata kina Yohana ili wabatizwe. Na wakibatizwa wahakikishe Roho Mtakatifu anahusika kwenye ule ubatizo.
Sawa.
Na Roho Mtakatifu akihusika, manake kuna kitu cha utambulisho kinafuata, kwamba huyu ni mwanangu, na Mungu anamtambulisha huyu ni mwanangu, akiwa anamaanisha kwamba ni mwanae katika ufalme wa Mungu. Lakini pia wanatambulishwa na huku duniani kwamba huyu ni mwana wa Mungu, kuiondoa ile dhana ya huku duniani kwamba huyu naye ni mtu kama watu wengine. Umeelewa? Kuna kuwa na utofauti au kuna kuwa na kuhamishwa kutoka mahali alipokuwa na kuingia mahali pengine kwa tukio lolo moja la ubatizo.
Hivi inaweza ikawaje kwa mfano mtu akafa hajabatizwa, anaenda wapi?
Akafa hajabatizwa. Sitasemea sana wapi anaenda, Lakini tunaangalia hapa, ngoja tuende hapa kwenye Yohana sura ya 3. Ni kujibu kimaandiko, si ndio?
Sawa kabisa.
Yohana sura ya 3 nisome kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 6. Majibu yako nafikiri utayapata, au kama mtazamaji ananitazama atayapata tu kwa uzuri. Ngoja tuone hapa. Yohana 3 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema hivi: Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Mstari wa 5. Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Natumaini umeona majibu. Hawezi.
Hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hawezi, kwa maana kwamba hajazaliwa mara ya pili. Tumetoa maana ya kibibilia kwamba ubatizo ni kuzaliwa mara ya pili. Sasa kama mtu anapata nafasi ya kuwepo duniani alafu akakosa nafasi ya kubatizwa akiwa hai, uwezekano wa kuingia kwenye ufalme wa Mungu unakuwa haupo. Kibibilia na kujibu kwamba hawezi.
Hawezi.
Yes, hawezi.
Pengine kuna aina za ubatizo.
Ndio. Kuna aina za ubatizo nyingi na sio kila ubatizo ni sahihi. Ya, kuna ubatizo sahihi na kuna ubatizo usio sahihi. Kwa maana ya kwamba ubatizo usiokupa matokeo tarajiwa, huo sio ubatizo sahihi.
Sawa.
Ubatizo sahihi ni ule unaokupatia matokeo tarajiwa kwenye tukio la ubatizo.
Ili mtu abatizwe anatakiwa afuate awe na vigezo vipi?
Amwamini Yesu Kristo.
Basi.
Yes. Aamini, yani aamini kutoka ndani, maana kuamini sio kwenda kanisani. Mtu anaweza akaenda kanisani lakini haamini.
Haamini.
Yani aamini kutoka ndani kwamba huyu ni Bwana na ni Mwokozi. Unaona? Na hata ubatizo kama ulivyouliza hilo swali ya kwamba ubatizo usiompa mtu matokeo, kwa watumishi wa Mungu ni muhimu kuangalia sana na kuchunguza kwa makini kwamba huyu mtu aliyebatizwa alipata matokeo yanayotakiwa yapate kwenye ubatizo, kuondoa ile hatari itakayokuja kumpata katika siku zijazo na wakati akiwa amebatizwa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanatakiwa kuwa makini na kufuatilia, lakini pia hata watu wa Mungu wenyewe wanapaswa kuangalia matokeo wanaotakiwa kuyapata kwenye ubatizo kwa mujibu wa kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19.
Sawa.
Matendo ya Mitume sura ya 19 ukianzia mstari wa 2 nisoma mpaka ule mstari wa 6 au tuseme mpaka mstari wa 7.
Sawa.
Matendo ya Mitume 19 mstari nianzie wa kwanza mpaka ule wa 7. Anasema, ikawa Apolo alipokuwa Korinto, Paulo akisha kupita katika nchi za juu akafika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko, akawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Muone hilo swali, eh? Huyu ni Paulo, amepita katika nchi za juu, akawakuta watu wameamini, sawa, wanaabudu, wanasali na wameamini jina la Yesu, manake ni kanisa.
Sawa. Sawa.
Akatafuta swali, manake huo ndio makini wenyewe. Anasema hivi, akawauliza mstari wa pili, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Kwa hiyo hiki kitu ni muhimu kukifuatilia sana, kwamba nimewakuta mmeamini, nataka kujua mlipoamini mlibatizwa?
Sawa.
Ndio. Mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini mkabatizwa? Wakajibu hivi, la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Sawa, hayo ni majibu ya waumini. Lakini mstari wa 3 anasema hivi, akawauliza, basi mlibatizwa ubatizo gani? Maanake hata yeye alijua kuna batizo nyingi tofauti tofauti, lakini si batizo zote zinampa mtu matokeo. Kwa hiyo akanatafuta ajue ubatizo waliopata kama wamepatapo au wamepata ndani yake matokeo waliopaswa kuyapata ili awe na amani. Kwa hiyo alipouliza mbatizwa ubatizo gani, wakasema ubatizo wa Yohana. Unaelewa?
Sawa.
Wakasema ubatizo wa Yohana, maana ni wa kuzamishwa kwenye maji mengi, ndivyo Yohana alikuwa anafanya.
Wa Yohana.
Sasa ukienda mstari wa 4, Paulo akasema hivi, Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu wamwamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yaani Yesu. Mstari wa 5 angalia, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Yesu, akiwa anamaanisha nini? Kwamba walikuwa walishabatizwa ubatizo wa Yohana, wameshazamishwa. Paulo haikumsumbua wamezamishwa.
Haikumsumbua wameandikwa kwenye daftari la waliobatizwa. Kilichomsumbua ni matokeo waliotakiwa kuyapata baada ya ubatizo wa kwao.
Sawa, sawa.
Unaelewa? Sasa baada ya kutaka kujua kwamba ubatizo gani mlibatizwa, manake tu inakupa ishara kwamba batizo ziko nyingi, na alijua angejua ubatizo ni ule ule tu, angesikia amebatizwa angekuwa na amani akaondoka. Lakini baada ya kujua kwamba wamebatizwa, lakini nataka kujua kwani mlibatizwa ubatizo gani? Kuna batizo ambazo haziwapi watu matokeo, haziwafanyi watu kupata ule utambulisho ambao tumeusoma kwenye kitabu cha Mathayo kwamba huyu ni mwanangu. Kwa hiyo unaweza ukabatizwa ukatoka bado sio mwana wa Mungu. Unaweza ukabatizwa na ukatoka huna ufalme wa Mungu au hujaupata, kwa maana kwamba mbingu hazikutambui. Lakini kwenye Mathayo amesema kwamba baada ya kutoka kwenye maji, Roho Mtakatifu alipokuja juu yake, sauti kutoka mbinguni, manake ule ubatizo umetambulika mpaka mbinguni, aina yake, kwamba kwa ubatizo huu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Kwa hiyo ukija hapa kwenye Matendo ya Mitume, Paulo pia anatamani kujua aina ya ubatizo kama inaweza kuwafanya wakatambulika mbinguni, maanake pia ni utambulisho. Mbingu inakutambua. Kwenye Yohana tumesoma kwamba hawezi mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia ufalme wa Mungu, hawezi. Anasema amini amini. Kwa hiyo Mungu anachokitaka kwamba watu wabatizwe ubatizo ambao utawapa kuweza kuingia ufalme wa mbinguni. Ubatizo ambao utawafanya mbingu ikutambue kama Yesu anavyotambulika kwamba huyu ni mwanangu. Sasa Paulo anakuta hapa kuna watu pia wamebatizwa, nao wanamjibu kwamba tumebatizwa ubatizo wa Yohana. Akamwambia Yohana alikuwa anabatiza kwa habari ya kuambia watu watubu. Anasema ule mstari, anasema Yohana alibatizwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu waamini yeye atakaye kuja nyuma yake, yani Yesu. Alafu mstari wa 5 anasema hivi, waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Umeona hicho kitu?
Sawa, sawa kabisa.
Matokeo ya ule ubatizo unafanyika mwilini, unaleta matokeo kwenye ulimwengu wa roho, mpaka na mbingu inakutambua. Kwa hiyo ukija kwenye ile Yohana ambayo Yesu anaitaja, maanake pia hata Paulo alifuatilia sana kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alituambia nini kuhusu ubatizo. Yesu anazungumza na Nikodemo, Paulo anachungulia pale kwamba alimwambia nini Nikodemo kwenye Yohana sura ya 3. Anasema kwamba alimwambia kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili, hivi amini amini, ukipuuzia ni wewe, lakini unatakiwa kuamini asipozaliwa mara ya pili. Alafu akasema ule mstari mwingine karibu wa mwisho pale kwenye hiyo Yohana anasema hivi, ngoja uone. Yohana hiyo sura ya 3 amesema hapa, anasema mstari wa 5, Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Tulikuwa tujafika wa 6 bado. Amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi. Sasa ni Biblia inaandika, sio watu wameandika. Ni Yesu alitamka, na haya maneno tunaamini kabisa ndivyo yalivyo, si ndio? Kwa hiyo namna anaposema hawezi kuingia ufalme wa Mungu, kwa sababu hiyo anakosa haki zake muhimu ambazo Yesu anamwambia Yohana anamwambia kwamba kubali hivi leo, maana ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Kwa hiyo ukija kwenye Matendo ya Mitume, Paulo hakutaka hawa watu waamini wabatizwe, lakini hawajapata haki zao wanazotakiwa kuzipata. Kwa hiyo walipokuja kubatizwa tena, mstari ule wa 5 anasema Paulo akaweka mikono yake juu yao. Yaani walirudia, kwa maana kwamba wakabatizwa tena mara nyingine ya kimwili, sio ile ya kiroho sasa, ya kimwili. Maana kuzaliwa mara ya pili, ya kwanza ni kuzaliwa kwa kuzaliwa tumboni, ya pili ni kubatizwa, ndio kuzaliwa mara ya pili. Lakini wao wamezaliwa mara ya kwanza ya tumboni, wakazaliwa mara ya pili ya ubatizo, lakini haikutosha, Paulo tena anakuja anawabatiza tena, alafu anaweka mikono yake juu yao, wanapokea Roho Mtakatifu. Ndipo unamuona Paulo anatulia, kwa sababu anagundua kwamba wamempokea Roho Mtakatifu, kwa ubatizo huu wana haki zao.
Sawa. Je, ubatizo unaweza ukamwondolea dhambi mtu?
Yes, unamuondolea.
Kiaje?
Kama nilivyosema ya kwamba ni kielelezo kwamba unapozamishwa, manake ni kama unakuwa hauonekani huku duniani. Manake unapozamishwa kule ndani kuna vitu vinashughulikiwa ambavyo pia ni dhambi, Lakini pia vitu ambavyo vilikuwepo ndani ya mtu kwa asili yake ya kuzaliwa kimwili, sawa? Kwamba hata kama alikuwa ni mzee au amekuwa mtu mzima, kama hapa Yesu anavyozungumza na Nikodemo kwamba awezaje mtu kuzaliwa mara ya pili akiwa mzee? Anamwambia kuzaliwa mara ya pili ni ishara ya kuanza kutengenezwa kutoka kwenye vile vitu ulivyozaliwa navyo au ulivyokwisha kuwa navyo kabla hujafanyaje, hujaamini. Kwa hiyo unapoamini, ukimwamini Yesu, maanake kuna vitu utavikataa. Kuna vitu hutavipenda kwenye maisha yako ndani yako ambavyo pia huwezi kuviondoa mpaka pia kuna vitu vihusike kwa ajili ya kuviondoa. Mojawapo ni ubatizo pia. Unaweza kuondoa kabisa. Unaweza kuondoa dhambi za mtu na mtu akawa kiumbe kipya au akawa mpya kwa namna ya upya, ingawaje mwili utakuwa ule ule, sura itakuwa ile ile, na au labda mazungumzo au kuzungumza kwake kutakuwa kule kule, lakini vile vitu vilivyokuwa ndani ambavyo visingeweza kutoka vinakuwa vimeondoka kwa maana ya kupata nini, ule ubatizo ambao ameupata mtu.
Sawa sawa. Pengine mtazamaji huko aliko anaweza akajiuliza
Ndio.
kwamba kwani ni lazima nikitaka kubatizwa nibadilishe na jina?
Sio lazima.
Kwa sababu tunaona wengine alizaliwa kwa jina hili, anaamini anaenda kwenye ubatizo, anabatizwa kwa jina jingine tofauti.
Sio lazima, lakini inawezekana ikawa ni hivyo, kwa sababu hiyo ni mada nyingine kubwa sana ya nguvu ya jina ndani ya mtu linabeba urithi. Kwa hiyo sio lazima, lakini pia inawezekana ikawa ni hivyo kwamba ulikuwa unaitwa jina fulani alafu ukibatizwa pia unaitwa jina jingine. Ni sawa ikiwa lile jina ulilokuwa umeitwa mwanzoni linabeba urithi. Kwa mfano, kuna majina mengine yanakuwa ni ya ukoo au majina ya jamii ya kifamilia ambayo yanabeba urithi, labda pengine yanabeba, yanawakilisha habari labda ya miungu, yanawakilisha, yani unapokuwa unamuita mtu jina, maanake unaita kitu ndani ya ile jina. Unaona? Kwa hiyo kuna roho, kuna miungu, kuna mizimu, kuna wakati mwingine mpaka na mapepo. Mapepo nayo yana majina, si ndio? Kuna mapepo yana majina, unakuta mtu anaitwa jina la pepo, si ndio? Sasa ile jina la pepo maana yake linaashiria uwepo wa pepo ndani ya huyo mtu kwa sababu ya ile jina. Na ndio maana ukienda kwenye Isaya ile 61, Isaya 61 anasema hivi, ngoja tuone hapa, anatangaza habari ya jina. Ngoja nione ni Isaya 61 hapa.
Sawa sawa.
61 60 hapa, ngoja nione, Mungu nisaidie hapa kidogo. Isaya 61 61 61.
Mtazamaji, wakati Bishop anaendelea kutafuta andiko, unaweza ukaendelea kutuma ujumbe mfupi.
Ndio.
Muda ukifika tutausoma hapa na atakujibu kile utakachokuwa umeuliza.
Ndio. Amina. Kupata jina jipya ni haki ya mtu kabisa, kwa sababu Mungu pia anazungumza kwa habari ya jina kwenye Isaya 62. Anasema, nianzie tu mstari wa kwanza, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama tai wakayo, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya. Nawe utaitwa jina jipya.
Utaitwa jina jipya.
Jipya. Kwa hiyo
Utaitwa, kwa maana hiyo hutalichagua, utaitwa.
utaitwa jina jipya. Na anayekuita yani ni Mungu atakuita, alafu wewe ukisikia ile jina una uwezo wa kuambia watu kwamba mimi naitwa fulani, mimi jina langu ni hili. Sasa anaposema nao utaitwa jina jipya, anasema hivi hapa, litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Alafu angalia sasa baada ya jina jipya, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme katika mkono wa Mungu wako. Alafu anasema hutaitwa tena Hefsiba, hutaitwa tena. Kwa hiyo kitu cha kubadilisha jina ni sahihi ikiwa jina ambalo ulikuwa unaitwa kwamba ulikuwa unaitwa fulani, lile jina halikuwa sahihi kwako kulingana na vitu vilivyobeba ndani ya ile jina. Lakini pia unapotangaziwa jina jipya, maanake unatangaziwa vitu vipya ndani ya jina jipya kwa ajili yako, juu ya maisha yako, ili sasa uanze kuonekana tofauti na ulivyokuwa unaonekana.
Sawa.
Ndio.
Kuna ujumbe wa mtazamaji wetu hapa, anasema ninaitwa Zakayo kutoka Shilati.
Ndio.
Ni nani anastahili kubatizwa? Swali lake hilo la kwanza hilo. Je, ubatizo gani ni sahihi? Mtu akibatizwa atakuwa na Roho Mtakatifu?
Okay. Anayestahili kukubatiza ni mtu ambaye ana uhusiano mzuri na Mungu aliye hai, au na Yesu Kristo aliyebeba dhamana ya ubatizo. Kwa mfano hapa anasema akaenda kwa Yohana. Sio kwamba watumishi walikuwa hawapo nyakati zile, walikuwepo watumishi wengi, lakini anaenda kwa Yohana. Kwa hiyo kuna wakina Yohana wa sasa ambao pia wana uhusiano na Mungu, wametumwa na Mungu na wanafanya hiyo kazi kwa maelekezo ya Mungu, na hata katika kile ambacho wanakifanya maanake wamepewa dhamana. Paulo kuna wakati anasema hakuwa anabatiza sana, yeye alikuwa anahubiri, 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 lakini kuna watu ambao pia walikuwa wanabatiza. Kwa hiyo mtu anayestahili kubatiza ni mtu ambaye pia lazima awe na uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu, lakini pia awe anamjua Mungu sawa sawa na ana mahusiano naye vizuri. Si kila mtu anaweza akambatiza mtu, na si kila mtu anaweza akambatiza mtu akapokea Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu anaenda mahali ambapo kuna ushirika, ana ushirika na huyo mtu. Kwa hiyo si kila mtu na si kila mahali unaweza ukabatizwa.
Kuna mwingine hapa anauliza, anasema mimi naitwa Haruni Bahoze, nauliza mtu akiamini halafu asibatizwe kwa maji anaweza kuzuiliwa kuurithi ufalme wa Mungu?
Yes, anazuiliwa. Yani anazuiliwa, hawezi kuurithi, hawezi kuingia. Kama unaweza angalia hapo kwenye Yohana sura ya 3, anasema amini amini nawaambia. Maanake Yesu ametamka kwamba yani mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia. Maanake kubatizwa kuna uhusiano na ufalme wa Mungu kabisa. Na kila mtu anapotaka ufalme wa Mungu lazima ajue vigezo, kwamba nataka kupata ufalme wa Mungu, nataka kuingia ufalme wa Mungu, lazima nijue vigezo vinavyotakiwa nivizingatie ili niweze kuingia. Kwa hiyo kama mtu atamwamini Yesu kwa asilimia zote, lakini bado hajazaliwa mara ya pili, wakati Yesu anasema kubali hivi leo, maana ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote, kwa maana kwamba anajinyima haki au anajidhulumu mwenyewe kupata ule ufalme wa Mungu kwenye maisha yake. Haijalishi ameutaka sana au ameutamani sana, hawezi kuupata mpaka amepata mtu ambaye atamuingiza kwenye tendo la ubatizo kwa kuzaliwa kwa maji na kwa Roho ili aweze kuingia. Kwa hiyo kila mtu anayepambania ufalme wa Mungu, kila mtu anayeutaka ufalme wa Mungu ajue vigezo vinavyozingatiwa. Kimojawapo ni kuzaliwa mara ya pili, ni kubatizwa. Maanake ni lazima. Kama hakutakuwa na ubatizo kwa mahali popote kwa mtu anayetaka kuingia ufalme wa Mungu, hawezi kuingia, hawezi mpaka abatizwe. Lakini pia na Roho Mtakatifu kama msimamizi aje juu yake amtambulishe kwamba huyu sasa mbingu inamjua kwamba stahili, lakini pia na huku duniani wajue, huku duniani hata wakisikia kwamba huyu amezaliwa mara ya pili, na ndio maana ile sauti haikuja kiroho kwa Yesu peke yake masikioni, ilikuja mpaka na wengine wakasikia kwamba huyu sasa ni mtoto wa Mungu, na lakini pia ana haki ya kurithi ufalme wa Mungu.
Amezaliwa mara pili.
Kwa hiyo pia adui anaweza akatengeneza ile namna ya watu kutokujali kuhusu ubatizo, akaweka vitu akaweka kujali vitu wakati mwingine ambavyo vinawanyima watu haki ya kupata ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu pia unakuja na haki zake. Kuna vitu haviwezi kumtokea mtu au kuna vitu haviwezi kumpata mtu akiwa duniani kama hajaupata ufalme wa Mungu. Unaona? Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio kama nguo. Yaani ufalme wa Mungu ni kitu cha rohoni cha ndani ambacho pia kinatumika kama mlango wa kuruhusu vitu vya kimungu kuja kwa mtu. Kwa watu wengi sana wanakosa haki zao hapa duniani katika maisha ya kila siku kwa sababu hawajapata ubatizo sahihi ambao unaweza ukawafanya wakawa na sifa za kupata hivyo vitu kwenye maisha kwao. Kwa hiyo unakuta mara nyingi mtu anakuta nimeokoka lakini anahangaika sana. Hata ile haki, labda nichukulie mfano, nitoe mfano mmoja. Haki ya kudumu kwenye imani ya kweli. Haki ya kudumu kwenye imani ya kweli.
Sawa.
Nasema hivyo kwa sababu watu wengi wanahangaika, yani wanatangatanga, asimame wapi? Akijaribu kusimama hapa anaona kama hajakaa vizuri, anarudi kwa hajakaa, yani anakuwa hawezi kusimama kwenye imani ya kweli. Haijalishi, maana anaposema imani ya kweli ni ile ambayo haijali misukosuko, ni ile isiyojali mawimbi, ni ile isiyojali labda masumbufu ya hapa na pale. Ndio maana anasema kwamba, anasema hapa kwenye Mathayo, ndio anasema kwamba heri aliyejenga nyumba yake Juu ya mwamba, sawa? Hata kama upepo utakuja, maana yote yanaweza yakaja duniani, vingi vinaweza vikaja, lakini vikija, mnasema kwamba ukijenga nyumba yako kwenye mwamba, amesema mwamba, ukijenga kwenye mwamba maanake kwamba upepo utakuja, mafuriko yatakuja, misukosuko na kila namna ambayo sio nzuri itakuja, lakini anasema hivi, itaipiga ile nyumba lakini haitaanguka. Kwa hiyo kuna misukosuko ambayo ni lazima ije kwenye maisha, na wakati inakuja kwenye maisha inamtegemea sasa mtu inamkutaje. Kama inamkuta ameshaurithi ufalme wa Mungu kwa njia ya ubatizo au kwa njia ya kupata ule ubatizo sahihi, uwe na uhakika hakuna msukosuko utakaomsuka mtu hata akaanguka. Kwa hiyo anatulia pale pale. Hili itakuja, anabaki kwenye imani. Hili itakuja, anabaki kwenye imani. Lakini leo watu wengi hawatulii kwenye imani ya kweli, kwamba akipigwa tu wimbi moja unamkuta ameshatokezea kwenye imani nyingine. Akipigwa wimbi unakuta ameshahama. Ni kwa sababu hana haki ya kurithi ufalme wa Mungu na hana haki ya kuimarika kwenye imani ya kweli.
Kwenye maoni ya watazamaji hapa nilikuwa napitia hapa, walio wengi wana, labda hii itakuwa siku nyingine, lakini unaweza ukawajibu unavyoweza labda.
Ndio. Ndio.
Wanauliza kwamba akibatizwa akiwa mdogo anaweza akabatizwa tena, au ni sahihi kubatizwa mdogo, yani pale, yani upi sahihi ubatizo sahihi kwa mdogo ama mkubwa?
Ubatizo sahihi ni wa mtu mzima, mtu mkubwa anayeweza kujitambua, kwa sababu mtoto mdogo hajajitambua bado, lakini pia hawezi kuamini. Anaweza kuamini chochote, na ndio maana mtoto unaweza ukambatiza akawa radhi, ukamchanja chale akawa radhi, ukamvalisha vitu vya mila na desturi akawa radhi, kwa sababu hana maamuzi. Unaona? Kwa hiyo ubatizo wa mtoto mdogo sio sahihi kibibilia, isipokuwa watoto wadogo wanawekwa mikono, wanabarikiwa. Kwa hiyo kubarikiwa na kubatizwa ni vitu viwili tofauti.
Mtazamaji mwingine anasema asante mama kwa mafundisho mazuri. Huyu kwa anakutazama. Mungu awabariki kwa neno na hivi havihusiki hapa mtazamaji.
Ndio.
Uliza tu vile ambavyo kuhusiana na mada yetu inavyosema ubatizo.
Yes.
Haya mengine unaenda nje, tutakuja kwa siku nyingine tena na mada hiyo hiyo ambayo unaitaka wewe. Lakini leo changia mawazo hapa ambayo yanahusu mada ya leo hii, ubatizo. Anasema mimi naitwa Omari. Je, maandiko ya kubatizwa naweza kubatizwa na jina? Mtazamaji wewe nawe sasa unakoelekea siko kwenyewe. Huyu mwingine anasema Nesi, nikiwa Katavi, Nesi yuko Katavi huyu. Je, kama mtu akifa kabla hajabatizwa itakuwaje wakati hakuna atakaye ingia bila kubatizwa?
Oh, kwamba itakuwaje?
Itakuwaje amekufa bila kubatizwa?
Amepoteza haki. Amepoteza haki ya kumuona Mungu. Amepoteza haki ambayo anasema naye tunapaswa kuitimiza haki yote. Kwa hiyo anapopoteza haki ni sawa na mtu amepoteza haki ya kusoma, si ndio? Kwamba yani amefukuzwa shule. Huwezi kusema sasa itakuwaje kuhusu baadaye yake, maana ndio hivyo kaishapoteza.
Kashapoteza.
Unaona?
Mwingine anasema napenda mnisaidie askofu. Mwaminifu, yani mwaminifu ameanza tu, mwaminifu akifa kabla ni yale yale. Lile ile swali. Mtazamaji, hilo swali limejibiwa na askofu hapa. Maana kumeuliza ni kama lile aliyeuliza mwenzako. Tuendelee sasa. Kuna hatua zipi sasa ambazo zinampasa Mkristo mpaka afikie kubatizwa? Pengine kuna mafundisho.
Okay, yes. Hatua ni ya kwanza nimesema kuamini, yani uamini kabisa ya kwamba Yesu ni mfalme, lakini pia ndio njia inaweza kukufikisha kwenye uzima wa milele. Lakini pia hatua zinazoenda kufuata sasa ni kukaa chini ya mafundisho, kuelimishwa na kufundishwa, ili pia kutambua ile thamani ya ule ubatizo unaoendea, kwamba kunakuwa na muda usiopungua labda tuseme zaidi ya miezi au mwezi, kwa sababu ni vitu vipana sana. Mtu anapaswa aelimishwe na kuambiwa sana, maana elimu hii ina vitu vingi ndani yake, kwa sababu kuna mara nyingine watu wengine hawataki hata kujali kuhusu habari ya maji.
yanayotakiwa kutumika kubatizia. Mwingine anachukua tu maji yoyote anasema tayari nimekubatiza, lakini bila kujua ya kwamba ubatizo pia ni tendo la kiroho linalofanyika mwilini. Na kama ni tendo la kiroho linalofanyika mwilini, vitu vya kiroho pia vinaweza vikaingilia pale. Kwa hiyo mtu anaweza asijali sana kuhusu maji. Kwa hiyo mtu anatakiwa afundishwe pia hata maji yanayotakiwa kufanyika kwa ajili ya ubatizo. Niseme kwamba lazima pia yawe yamechunguzwa na pia yameombewa sawa sawa, maana pia maji yana uwezo wa kutunza vitu vibaya au roho chafu, yana uwezo wa kutunza. Kwa hiyo kama maji yanaweza akatunza roho chafu, hatari ya mtu kupata ubatizo kwenye maji hayo yaliyotunza roho chafu inaweza ikawa ni kubwa sana, kama ataenda kubatizwa mahali ambapo kuna roho chafu pale ndani. Nakumbuka vizuri hapo kwenye Marko anasema kwamba wakati Yesu anaenda Wagerasi, si ndio? Anasema kuna yule aliyekuwa na mapepo jeshi. Anasema yalipoomba kwamba ukitutoa turuhusu tuingie kwenye nguruwe, sawa? Akamwambia haya nendeni. Yule mtu alipofunguliwa yale mapepo yalienda kwenye nguruwe. Alafu wale nguruwe wote waliteremkia baharini, wakaenda kuzama baharini. Sasa mapepo hayafi, nguruwe walikufa, sawa? Sasa nguruwe alipokufa wakawa wamekufa kabisa hivyo, kwa maana mizoga. Hizi roho zilibaki pale kwenye maji. Kwa hiyo uwezekano kwamba sasa na wewe unaenda kubatizwa pale ambapo nguruwe amefiapo alafu roho zimebaki pale, unaweza ukaenda kubatizwa ukatoka na mapepo pia usipokuwa makini. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima watu wafundishwe kuona vigezo muhimu, lakini pia kufuatilia kwamba ubatizo wanaenda kubatizwa, je, utampa matokeo? Na ili umpe matokeo pia naye anatakiwa afanye nini? Aamini kwa moyo wake wote, na kwamba asiwe na kitu chochote ambacho kinaashiria kwamba hiki kitu kinapingana na tendo la ubatizo, aidha nia ya ndani au dhamira ya ndani. Kwenye Matendo ya Mitume ile sura ya 8 tunampata mtu anaitwa Simoni mchawi. Yeye naye aliamini alipoona kina Filipo wanahubiri, aliamini akabatizwa, lakini baadaye Petro anakuja kumtaja kwamba hivi na kuona una uchungu kama nyongo, lakini amebatizwa. Unaona? Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujifunza sana kuhusu jambo la ubatizo, na umuhimu wake ni mkubwa kuliko kila mtu anavyoweza kufikiria, kulingana na kwamba watu wengi wamefika mahali ambapo wamepunguza ile heshima au ile thamani ya ubatizo na kuona kama ni jambo tu la kawaida, yani watu wakikua tu wanaenda wanabatizwa, wanazamishwa, alafu wanatoka huko. Kumbe hakuna matokeo yaliyotokea kwenye ule ubatizo, na kwa sababu hiyo hakuna haki kabisa kwa yule mtu kulingana na kile anachotakiwa kukipata. Kwa hiyo vigezo vipo, lakini pia na mafundisho yapo, watu wafundishwe kwa undani. Lakini pia hata unapofundishwa uliza maswali. Uliza maswali na watu waulize maswali wapate majibu sahihi, ili wajue hata wakibatizwa wajue hata kuulinda na kuutunza ule ubatizo ambao wameupata, kwa maana kwamba kwenye ulimwengu wa roho unawafungulia mlango wa Mungu kupitisha vitu vya haki zao kwenye maisha yao kupitia huo ubatizo. Kwa hiyo kama mtu hajafundishwa anaweza akabatizwa ubatizo sahihi, lakini asiulinde vizuri, maana kwa asiushikilie vizuri, na asipoushikilia adui siku zote huwa anachukua, na akichukua huyu mtu anakuwa amepoteza tena haki zake kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo umuhimu wa kufundishwa ni mkubwa, na hatua lazima ziwepo kwamba watu wafundishwe makanisani, watu wafundishwe kwamba kubatizwa ni lazima, lakini pia kwa ulazima wake ni haki zao, na kama ni haki zao, ni ubatizo gani unaotakiwa kuupata? Sio kila ubatizo unaweza ukamfanya mtu akapata haki zake. Unaona? Kwa hiyo kufundishwa kama nilivyosema ni muhimu sana, maana si kila ubatizo unaleta matokeo sahihi.
Huyu anaitwa Michael Ezekiel, yuko Dar es Salaam, anauliza je, ubatizo wa kweli ni upi? Alafu swali la pili akasema naweza kubatizwa zaidi ya mara moja?
Ndio. Ndio, unaweza kubatizwa zaidi ya mara moja, lakini pia ubatizo sahihi nimeuelezea, naomba nieleze tena kwa kifupi.
Mweleze tu, yaweza kuwa alichelewa huyu.
Yes, niseme ubatizo unaotakiwa ni ule ambao unakufanya utambulike mbinguni. Tumeanza na Mathayo sura ya 3. Anasema na alipopanda kutoka majini, Roho Mtakatifu akaja juu yake. Kwa hiyo kama unabatizwa alafu Roho Mtakatifu haji juu yako, manake ule ubatizo sio sahihi kwako wewe. Lakini pia alipokuja juu yake anasema hivi, na kisha sauti kutoka mbinguni. Maanake ubatizo unahusika na mbingu asilimia zote, kwamba ni tendo la kimbingu, ni tendo la kimungu ambalo mtu wa Mungu lazima alifate au alipokee. Kwa hiyo ubatizo sahihi ni kwamba lazima mtu abatizwe. Ubatizo unaweza kumpa matokeo. Cha kwanza, azamishwe kwenye maji, maji mengi azamishwe. Alafu cha pili, apokee Roho Mtakatifu. Cha tatu, Sauti au ishara ya kwamba huyu sasa amebatizwa ni hii hapa. Mathayo nimekusomea, lakini pia Matendo ya Mitume, Paulo hakuridhika baada ya kukuta watu wa nchi za pande za juu huko Efeso hawajapokea Roho Mtakatifu na wamebatizwa. Hakutulia, hakuridhika, akasema mlibatizwa ubatizo gani? Wakasema wa Yohana. Wa Yohana ulikuwa ni wa kuzamishwa, lakini hawakupata yale matokeo, maana hawakubatizwa na Yohana, ile walibatizwa ubatizo wa aina ya Yohana. Sawa? Na kwa sababu walibatizwa ubatizo wa Yohana na sio Yohana aliyewabatiza, hawakupata matokeo. Ndio maana alipowauliza kwamba mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini, wakasema yani hata kusikia, manake hawakupokea. Paulo akasema kama mjapokea, mimi nawahubiri ubatizo mwingine hapa. Akauhubiri ubatizo ambao utawapa fursa ya kupokea kitu kinaitwa Roho Mtakatifu. Alipohubiri ubatizo kwao, mstari wa 5 Matendo ya Mitume 19 anasema kwamba hivi wakabatizwa kwa jina lake Yesu. Walipobatizwa, Paulo akaweka mikono yake juu yao, wakapokea Roho Mtakatifu, akanena kwa lugha. Alafu anasema jumla yao ilikuwa watu 12. Kwa hiyo anakuonyesha picha kwamba sasa hapa naweza kukuona na nikaridhika kwa ishara hii kwamba wewe umepata ubatizo sahihi. Kwa hiyo tunza ubatizo ili vitu vya kimungu vinavyotakiwa kuja kwako wewe mtu wa Mungu viwe vinapita kwenye lango hili hili la ubatizo sahihi ambalo pia lina ufalme wa Mungu na haki zako unazipata.
Mwingine anauliza, je, ubatizo ulianza kwa kusudi gani? Kabla ya Yohana na Yesu, ubatizo ulikuwa wa namna gani?
Ubatizo kabla ya Yohana na Yesu, ubatizo ulikuwepo kwa njia ya tohara. Watu walikuwa wanatahiriwa. Yaani ukishatahiriwa unajulikana sasa wewe ni Myahudi. Kwa hiyo kabla ya ubatizo watu walikuwa wanatahiriwa. Kwa hiyo hiyo tohara haikuweza kuwakamilisha watu, na ndio maana ikabidi ije ubatizo baada ya Agano Jipya kuashiria kwamba kila mtu, maana walikuwa wanatahiriwa walikuwa ni wanaume peke yao, wanawake walikuwa hawapati hiyo haki, na ndio maana walikuwa hawahesabiwi. Kwa hiyo Yesu alipokuja anasema akaja kuitimiza haki yote. Kwa hiyo badala ya tohara ikawa ni ubatizo. Kwa hiyo tohara ilikuwa inawatambulisha kwamba hawa ni Wayahudi, kwamba ni Wakristo. Na leo ubatizo unakutambulisha kwamba wewe ni Mkristo.
Amina.
Amina.
Naona muda wetu unatushika mkono.
Amina.
Unatushika mkono kabisa. Na mada ni tamu, mada ni pana, ni kubwa, hatuwezi kuimaliza.
Yes. Ndio, ndio.
Naamini mwandaaji wa kipindi atakualika tena siku nyingine ili tuendelee hapa tulipoishia.
Amina.
Sasa neno lako la mwisho sasa kwa Watanzania kabla hatujafunga kipindi.
Okay, kwa watu wote wa Mungu au Watanzania wanaosikiliza kipindi hiki na wanaotazama televisheni ya Star TV, ya kwamba kila mtu achukue umuhimu na azingatie kuchunguza habari ya ubatizo aliopata. Ikiwa umeshabatizwa, fuatilia. Nikuulize swali kama ambalo Paulo ameuliza kwamba ulipokea Roho Mtakatifu ulipoamini? Kama ukupokea kwenye ubatizo, zungumza na mchungaji wako, zungumza na kiongozi wako ambaye anajua vizuri maana ya ubatizo, alafu umuulize maswali, alafu akusaidie ubatizwe tena ili upate matokeo tarajiwa. Maana usipopata matokeo umekosa haki zako. Sio tu swala kwamba hivi kwani kuna shida gani? Hapana, shida ipo kibibilia kwamba huwezi kuingia ufalme wa Mungu, lakini pia huwezi kuurithi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo watu, natoa wito kabisa kwamba watu wazingatie ubatizo na wafuatilie, kwa sababu una nafasi yao kwa Mungu. Ni kweli tunampenda Mungu, ni kweli tunafurahi kuwa na Mungu, lakini tunaweza tukakosa haki zetu kwa Mungu kwa sababu hatujapata ubatizo. Ingaje vitu vingi, viko vingi, lakini kati ya hivyo vyote pia kuna kitu kinaitwa ubatizo. Hakikisha unabatizwa ubatizo sahihi, hakikisha unaangalia mtu sahihi anaweza kubatiza, hakikisha unaangalia mahali unapoenda kubatiziwa pawe ni mahali sahihi kwa ajili ya ubatizo, ili Roho Mtakatifu anapokuja juu yako atakuja na haki zako nyingi ambazo pengine hukuweza kuzipata.
Mtazamaji sasa angependa kujua mahali ulipo, akihitaji huduma zako anakupataje? Uwape mawasiliano, maana kuna wengine wanasema tunaomba mawasiliano ya huyo askofu. Kwa unaweza ukawapa mawasiliano na unapatikana wapi?
Amina. Inapatikana Buswelu Ilemela pale, kanisa linaitwa True Worshipers Church. Tuko maeneo ya Mwashosha, tunamtumikia Mungu pale, tunamwabudu Mungu kwa haki na kwa kweli, lakini pia tunafundisha sana habari za ubatizo na mambo mengine mengi ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo ukihitaji kunipata au kutupata, tunazo namba za simu ambazo tunatumia, lakini kubwa zaidi unaweza kutupata kwa 07 64 64 67 18. Ni Voda ya 67 64 64 67 18. Narudia tena 07 64 64 tena 67 18. Barikiwa sana.
Amina.
Kwa dakika moja sasa ufunge kipindi chetu kwa maombi.
Amina. Basi acha tumsihi Baba yetu mwema kwa kumshukuru, maana ametutendea mambo makubwa. Tuombe. Mungu, tunakushukuru, tunakuinua, tunakutukuza kwa kuwa wewe ni mwema. Wema wako na fadhili zako ni mpya kila asubuhi, na kwa upya wa fadhili zako ni kwamba hatuangamii. Asante kwa ajili ya neno hili, asante kwa ajili ya injili ambayo e Bwana umekusudia wokovu ndani yake kwa ajili ya kila aliyesikia. Nami nasema Bwana, hakika kwa wingi wa huruma zako asiangamie awaye yote. Kutana na watu wako e Bwana, lakini pia uwape uamsho utokao juu mbinguni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanazipata haki zao, maana pia Mungu umetamani kila mtu apate haki zake. E Baba, ninakuhitaji tena kwa ajili ya neema ya ajabu kuwasaidia watu wako wapate kuokoka, wapate kufunguliwa, wapate kupata haki zao ndani ya jambo hili ambalo hakika halitapotea. Ni mbegu iliyo njema e Bwana, kuze imee na ipate kuleta matunda mazuri kwa utukufu wa jina lako. Tunakushukuru kwa kuwa umeenda pamoja nasi, kwa jina la Yesu Kristo Baba yetu tunaomba, amina.
Amina. Mtazamaji wa Star TV, mimi sina la ziada. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Hadi siku nyingine, Jumapili nyingine, kwa heri.
Usiku